Tunaweza tukawashangilia na kuwapigia makofi wale ambao wanatufuatilia online. Wasikie makofi yako na vigelegele vyako. Nikupongeze wewe ambaye umefika hapa na wewe unayetufuatilia online. Siku nyingine Bwana akikupa nafasi, njoo ushirikiane na sisi mahali hapa tukuone kwa macho. Vijana wenzangu, nadhani hiki kitu ni Roho Mtakatifu anataka nizungumze kwenu. Vijana wote mnaonifuatilia na mlioko hapa. Kuna kitu ambacho vijana wengi tunamisi, tunakikosa. Tunahitaji kujifunza kumwabudu Mungu kwa utulivu. Kati ya masomo ambayo kijana unayahitaji siku hizi ni kujifunza kuzungumza na Mungu kwa utulivu. Ninahisi, ninatamani na ninawachia moyo Praise and Worship Team na melodies zao, muendelee mkaze hapo hapo ili kuwa train vijana wajifunze kumwabudu Mungu kwa utulivu. Hatukatai kwamba vijana mna mambo yenu na sisi tulikuwa na mambo yetu wakati ule, lakini niwaambie ukweli, nyimbo zilizonikuza kiroho mpaka unanifurahia mafundisho yangu ni hizi ambazo tunaimba sasa hivi. Nikiwa kijana, lakini mimi nimeokoka nikiwa na miaka 23. Wewe una mingapi? Muulize mwenzako, kijana, una mingapi sasa hizi? Wale walioko chini ya 23 ndio kidogo wanaweza wakasema aha, hii haituhusu sana. Lakini nao watafikia miaka ya 23 kama ya kwangu. Swala la Mungu na maswala ya ibada hayana umri. Narudia tena. Swala la Mungu na mahusiano yako na yeye na swala la kumwabudu na kumsifu na kuwa mtulivu ukimwabudu hayana umri. Haya maswala sasa hivi wanayotuletea eti unajua vijana wa siku hizi, sisi hatukatai. Wewe ukikaa tu pale ukasema yo Mungu nakuona wewe ulipo pale umeketi, ninakusifu sana. Sawa, lakini ndani yake kuna joke. Yaani huwezi ukatoka hapo ukanena kwa lugha sana na ukazama. Yo Mungu nakuona wewe kwenye kiti chako hapo. Oh, nakupenda sana. Oh, e. Ah. Oh, mi mnafikiri nyinyi mnaweza. Mimi naweza nikarekodi na ikatoka vizuri. Si umeona hii angalau tu kidogo tu hiyo vocal imetoka. Si kwamba hatuwezi, lakini tunahitaji muda na utulivu wa kumwabudu Mungu. Kijana, unahitaji muda wa kutosha kukaa mbele za Mungu ukizungumza naye na kwa utulivu kabisa. Ukishamaliza hiyo biashara, wewe nenda kwenye yo yo zako. Hakuna atakayezuia. Tutacheza sana hizo yo kwenye mikutano ili tuwapate wa yo yo ya. Wakishakuja huku tunawafundisha kumwabudu Mungu kwa utulivu pia. Bwana asifiwe. Hilo limekuja tu sasa hivi. Nimeona nizungumze niwasaidie vijana wenzangu wasije wakafikiri nyinyi wazee sasa mnatuletea melodies. Hizi melody ndio zitakazo kukuza kiroho, ndizo zilizonilea mimi nikiwa kijana kama wewe.